Endelea. Na alikuwa Muislamu, unaanza hivyo.
Bwana asifiwe. Mimi nasema mimi ni mwana Revival Prophetic Living Ministry. Tangu niokoke nikitoka katika dini ya Kiislamu, licha ilikuwa ngumu, lakini Mungu alinisaidia. Bwana asifiwe. Nimesimama katika Revival na nitaendelea kushikilia kanisa ya Revival. Bwana asifiwe. Mimi nimekuwa tasa kwa miaka 6. Yaani nimetembea, kama ni maombi, nimetembea na nikatembea. Wakati nilifika katika hii kanisa ya Revival, Baba Kalistas akaniambia, mama, ipo siku. Kwa roho nikasema uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema yote ni uongo. Bwana asifiwe. Lakini wakati aliniambia hapana mama, jipe moyo, hakika nilijipa moyo. Hata nilitembea nikafika huko kwa Bishop, Bishop akaniombea, akaniambia mama, usijali, ipo siku. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilikaa, hakika siku yangu ilifika. Kama ni matusi niliyasikia, wamama mnajua. Bwana asifiwe. Lakini wakati muda uliwadia, cha kushangaza nilipokea watoto mapacha.
Amen. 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 Powerful. Amen.
Bwana asifiwe. Licha ya Mungu alichukua mmoja, lakini nikashukuru kwa yule ambaye aliniachia. Watu ambao walikuwa wananipiga vita wote wakaanza kusema mtoto ambaye nimebaki naye walinipa hospitali bure. Bwana asifiwe. Wakaongea maneno, waliongea maneno yote yakaisha. Lakini nilisema mimi na Mungu wangu. Hata wenyewe wao wanakuja wananiambia usiache Mungu wako.
Amen.
Mmoja akakuja akaniambia uchawi ambao umeanza ni udogo. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, sitawacha Revival kamwe. Hata watangaze tu ati hapa tunakuja kuishi. Hata wacha niseme tangu Monday, wasema ati ugeni hapa, sisi tumeishi hapa. Mimi Mama Chaledi na mama mchungaji tunaishi tu kwa haya madhabahu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Hata vile mnatuona hivi siku 2 hatujalala.
Amen.
Hatujalala kabisa.
Good, good, good.
Sasa tunashukuru Mungu. Baba utusamee, hakika utusamee kabisa. Mahali popote ambapo atakuwa anaenda, hakika tutafika. Na muweze kubarikiwa.
Bwana asifiwe. Bandu banetima mulio. Khwang'onile bimalimali. Papa yuno lelo abekho wa kwanza mukuta na tunamuombea. Kwa hivyo yule wa Mitia anaitwa Griffin Sakaemba. Papa na aliane so mwinjilisti. Bwana asifiwe. Ninyi kutasahau.
Ongea Kiswahili sasa.
Mama alishuhudia ya kwamba alikaa 6 years. Lakini yangu ni zaidi. Na hiyo site iliwezekana katika madhabahu ya Revival. Nilimaliza na mke wangu 15 good years. Wakati mama anaongea machozi inatiririka. Ni kwa ajili ya yale niliyoyasikia na yale niliyoyapitia. Lakini neno la askofu na kukuolera akikwambia usije ukasita sita. Siku moja tulikuwa na yeye Nairobi, akaniambia kupake picha, piga picha utaonyesha watoto, na sina mtoto. Piga picha utaonyesha watoto, na sina mtoto. From there saa hii niko na watoto wanne. Kwa hivyo hapa kuna uzima, kuna kufunguliwa, kuna kuinuliwa, kuna kupata heshima. Bwana asifiwe. Saa hii mimi nikituangia mama simu anarisifu kama pastor habari. Mama yangu anatambua ya kwamba nimeokoka.
Amen.
Ni kwa ajili ya baba.
Amen.
And I'm requesting baba one day mama yangu na familia wakuje.
Amen.
Because wakati Mungu alitenda mama hakuridhika. Alisema hawa wanatanganya mtoto wangu wamempea lijini. Enda angalia vitole vya huyo mtoto anaitwa Hope Esther. Wakakuja wakaangalia. Kweli walisema tulinunua. Mama pia mimi waliniambia nilinunua. But punde si punde. Punde si punde.
Mwingine akafuata.
Ruth Phyllis akapatikana. Niliweka mama because alitutia moyo. Mama askofu alitushika mikono. Sometimes baba, sometimes kukosa anga ukubera. But ushuhuda wako katika nyumba yangu unasimama. Familia yangu inajua niko kwa madhabahu ambayo waghaloka haiwezekani.
Kwa hivyo nimesimama because the word says tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Inanena huu ushuhuda, kama uko hapa una mtoto, wewe mwenyewe hujapata mtoto, amini yangu.
Amen.
Because Ibrahimu hamkumuona, ona mwinjilisti na mama deacon, ujue pia wewe Mungu atakukumbuka.
Amen.
Na mkabarikiwe sana.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.